Ni katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale nchini Kenya. Anafikishwa kizimbani baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wake mwenye umri wa miaka 16. Inaarifiwa kuwa mwalimu huyu aliyefahamika kwa jina Mathias Muramba alimfungia msichana huyu nyumbani kwake kwa muda wa majuma 2 siku 14, mwathiriwa akisema kuwa mshukiwa alimtishia kumuua iwapo atafichua alichomtendea, huku familia ikisema kuwa msichana huyu alipotea kwa majuma 2 na baada ya kupiga ripoti kwa maafisa wa polisi ndipo walipobaini kuwa msichana huyu yupo nyumbani kwa mwalimu wake.
Tukaweka alert of a missing person na tukaendelea kutafuta hapo jointly na wazazi ya huyo mtoto. Babake alifaulu kumpata huyo msichana akiwa area ya Ratinga. Ratinga is area Konamusa, that site within Ukunda. Alikuwa na cohabit na mwalimu wa 30 years anaitwa Mathias Muramba.
Akitoa kauli yake muda baada ya kukamatwa, mwalimu huyu mwenye umri wa miaka 30 anasema kuwa hakufahamu kwamba aliyekuwa anaishi naye ni mwanafunzi wa shule, huku sasa akizidi kuzuiliwa hadi pale uchunguzi utakapokamilika kabla ya kesi yake kutajwa tena na uamuzi kutolewa. Yakijiri haya, utafiti uliotolewa na shirika moja nchini Kenya umeonyesha ongezeko la ndoa za mapema, huku thuluthi mbili ya wasichana wakisemekana kuozwa na kupata watoto kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Kulingana na ripoti hiyo kwa jina la The State Kenya Population 2020, idadi ya visa hivi imeongezeka wakati huu wa janga la korona, hasa baada ya shule kufungwa, wazazi sasa wakitakiwa kuchukua jukumu na kuwaelekeza wana wao na kuwapa mwongozo wa maisha, huku serikali ikiwa mbioni kuongeza miaka ya wasichana kuozwa kutoka miaka 18 hadi miaka 23 ifikiapo mwaka 2030.
Tuwalinde na tuhakikishe kwamba wasichana wetu tumewaweka pahali pazuri. Tuhakikishe kwamba wasichana wetu hawaingilii maneno ambayo yatawaweka kwa ndoa ya mapema. Tuhakikishe kwamba wasichana wetu hawapachikwi mimba kama saa yao haijafika. Tunajua jangwa la korona limeleta shida nyingi sana katika jamii. Wasichana na vijana wako nyumbani, hawaendi shuleni, hawana yale maelekezo ambayo walikuwa wakipata shuleni ama walikuwa wakipata kanisani. Sasa ni jukumu letu kama wazazi kuhakikisha kwamba tumewalinda, tumewachunga na tumewapa mawaidha sawa wasichana wetu.
Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka.